Hatimaye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo mpya wa kielektroniki yani BVR limemalizika jijini Dar es Salaam baada ya kuongezwa siku 4 za kumalizia wakazi ambao hawakupata fursa ya kujiandikisha awali. Vituo vingi vimeonekana kuwa wazi, hali inayoashiria zoezi hilo kufikia lengo lake. Tume ya Taifa ya Uchaguzi awali imetoa siku 10 za kujiandikisha kwa mkoa wa Dar es Salaam na kushindwa kufikia malengo kutokana na changamoto za kiutendaji, hivyo kulazimika kuongeza siku nyingine 4. Tupate taarifa.
TV ilipita maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia waandikishaji pamoja na mawakala wakiwa wanasubiri wananchi kujiandikisha ikiwa ni siku ya mwisho. Hata hivyo, baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kueleza.
Sasa kutokana na shughuli zangu nikaona tarehe imeongezwa. Nikifika leo, nilikuwa nije kuanzia jana, kufika leo nikaona fresh na hamna foleni, hamna nini. Mashine zote zinafanya kazi vizuri.
Tuweze kupiga kura ya halali na kila mwananchi amchague mtu wake anayemtaka.
Foleni sana, hakuna yani hata posho kidogo hakuna, eh? Sijui anyway, lakini tumemaliza salama, tunashukuru.
Watu mpaka sasa hivi leo ambayo ni siku ya mwisho, watu wamepungua, na mpaka dakika hii, mida hii anakuja mtu mwananchi mmoja mmoja kama mnavyoona wenyewe, na hapa wananchi wanakaribia kuishi.
Katika eneo la Buguruni, manispaa ya Ilala, kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilitia mashaka kama zoezi hilo la kuandikisha wapiga kura katika daftari lingeweza kufanikiwa, kama anavyoeleza mtendaji wa kata ya Buguruni, Remi Meshak.
Na msongamano ulikuwa unapungua, na hadi sasa ninavyoongea, asilimia kubwa sana ya wakazi wa kata ya Pugu wamejiandikisha na ile misongamano imekwisha, na waliobaki ni watu wachache sana ambao kwa sasa wanakuja mmoja mmoja kwa ajili ya kujiandikisha.
Kukamilika kwa zoezi la uandikishaji katika daftari la wapiga kura mkoani Dar es Salaam limekamilisha zoezi zima la uandikishaji nchini kote.